Info Channel. Subscribe now.
Jumapili tulivu. Leo nakwenda kukusogezea kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia mitandao ya kijamii kwa ukubwa zaidi. Ebana, leo tunafahamu kupitia dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam kulikuwa kuna jambo ambalo linaendelea maeneo yale pale. Sasa taarifa kubwa ambayo nipo nayo mkononi mwangu hapa ni kuhusiana na Padri Kitima alivyowapandisha madhabahuni Daktari Nchimbi, Tundu Lissu na Mnyika. Ibana, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, kilele cha kongamano la tano la Ekaristi Takatifu la Kanisa Katoliki limefana maaskofu takriban 28, mapadri na watawa wa kike na wa kiume wameshiriki. Kilele cha kongamano hilo limefanyika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam leo Jumapili Septemba 15 mwaka 2024, likiwa na kauli mbiu udugu uponya ulimwengu, sisi sote ni ndugu. Hii ni moja kati ya kauli mbiu ambayo leo ilikuwa ikizungumzwa kwa ukubwa zaidi. Pia viongozi mbalimbali wa kisiasa wameshiriki ambao ni Katibu Mkuu wa CCM Daktari Emmanuel Nchimbi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu, lakini pia Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na Spika mstaafu Anne Makinda. Moja ya tukio lililovutia hisia za watu na kuibua shangwe kutoka kwa waumini waliojaza uwanja huo ni la Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Charles Kitima kuwatambulisha kwa pamoja Daktari Nchimbi, Tundu Lissu na John Mnyika. Padri Kitima amewaita jukwaani wote kwa pamoja na kuwasimamisha mbele ya madhabahu, kisha akaanza kumtambulisha mmoja mmoja ambao wote kwa pamoja wamesoma seminari katika kwenye safari zao za kielimu. Baada ya kumaliza utambulisho huo, Daktari RC Chalamila alipopata wasaa kuzungumza amesema mkoa huo uko salama, huku akipongeza kwa kuwaona Daktari Nchimbi na Mnyika wakiwa pamoja. Hata yale walioandaliwa yataisha hapa hapa madhabahuni, amesema Chalamila, huku vicheko vikirindima kupitia maeneo hayo hapo. Licha ya Chalamila kuto kufafanua yale yaliyoandaliwa, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imepanga kufanya maandamano ya kupinga matukio ya utekaji na mauaji Septemba 23 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Polisi imepiga marufuku maandamano hayo. Kwa upande wake, Rais wa TEC Askofu Wolfgang Pisa naye amegusia uwepo wa wanasiasa hao akisema, leo ni mara yangu ya kwanza naona CCM na Chadema wamekaa sehemu moja. Kweli Ekaristi Takatifu ni ndugu mmoja. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo leo imejitokeza maeneo ya dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo leo kulikuwa kuna kongamano la tano la Ekaristi Takatifu, ambapo kiutofauti zaidi leo limewakutanisha wanasiasa kupitia kambi mbalimbali, kambi ya chama tawala, lakini pia na ile kambi ya chama cha upinzani. Lakini katika utofauti zaidi tuliona pia wakiitwa madhabahuni kwa pamoja na wakaonekana kupitia picha ya pamoja. Hili ni jambo ambalo limeleta taswira mpya kupitia siasa za Tanzania, lakini pia imeleta picha nzuri kwa wale ambao wanafuatilia hizi siasa kwa ukaribu zaidi. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel. Kila siku tutakuwa tunakusogezea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.